Bana Tanasha pia ameona inawezekana tu kama Zari the Boss Lady ukawa na mahusiano yako halafu bado ukawa na mambo yakawa yanaenda vizuri tu kati yako wewe na Diamond Platnumz, jamaa ambaye pia mara kadhaa watu wengi tumekuwa tukiamini kwamba kati ya wanawake ambao Simba huenda angewaoa basi ni Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Hamisa kidogo alikuwa anakuja na kataa, lakini kwa Tanasha na Zari kumekuwa na opinion nyingi sana kwamba linaweza likatokea jambo lolote, though baadaye mambo yameenda tofauti. Kwa mfano sasa hivi Zari amefikia stage ya kuvalishwa pete. Hii kidogo inatupa ugumu kuamini kama hawa jamaa wanaweza wakaishi pamoja tena, ila kwa upande wa Tanasha bado tulikuwa na imani. Tanasha pia sasa hivi ameona sio kesi, aweke public mahusiano yake. Juzi hapa Tanasha aliweka wazi mahusiano yake na mtu kutokea Nigeria. Yani ni msanii ambaye sitotaka kumtaja sana kwa sababu hii story tumewahi kuizungumzia vizuri sana hapa hapa Hot Chamber. Ewe mwana Hot Chamber, sasa hivi wakati nakujuza alichokifanya Tanasha kutokea Lagos nchini Nigeria, utaniandikia ujumbe sasa hivi, twende sawa tu, feel at home kwa kile ambacho utakuwa nacho juu ya mahusiano ya Tanasha Donna, kwa namna ambavyo pia amekuwa anayaahidi kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema hii ni video ya kwanza Tanasha kuipost kwenye mtandao wake wa kijamii akiwa na bebebebe wake. Kuna stories zilikuwepo miezi kadhaa iliyopita hapa nyuma kwamba Tanasha Donna ni miongoni mwa wanawake ambao wamepata nafasi ya kuzaa na Diamond Platnumz, ila bado wanaamini kwamba kuna siku labda jamaa atabadilisha mawazo au kupunguza utoto na kufikiri kuoa na labda atarudisha majeshi kwa Tanasha Donna. Unajua kwa nini? Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanawake wengi ambao wamezaa nao walikuwa wagumu kuweka public mahusiano yao. Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna, at least Zari alikuwa na huo ujasiri. Lakini hata ukirudi kwa Zari ilikuwa ni kama alikuwa na tabia za kulipiza tu, kupanic. Yani Diamond Platnumz anapotangaza kuoa, Zari pia alikuwa akiwa karibu sana na kuposti picha akiwa na bebe wake. Kwa lengo la watu wanasema alikuwa anamkomoa Diamond Platnumz. Wengi walikuwa wanaamini pia kwamba akili ya Simba bado ipo kwenye mlolongo, ama anawaza sana kuishi na Zari the Boss Lady. Unajua kuna watu wanaachana, lakini kuna akili bado inakuwa kichwani kwamba fulani atanikumbuka tu na maybe ananimisi sana. Kwenye maisha ambayo Zari amewahi kuishi na Diamond Platnumz, wengi tunaamini ni watu ambao huwa wanakumbukana sana, hasa kwa upande wa Zari the Boss Lady. Ilifikia time Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba ana mpango wa kufunga ndoa na Zuchu. Unakumbuka safari za Zanzibar zile. Hapo Zari pia alionyesha makali yake yeye na Shakib. Ilifikia time sasa hivi wameshavalishana pete. Hawa mimi naweza nikasema wame move on au vipi? Sasa hii ni kitu ambayo pia sasa hivi anaifanya Tanasha kwa upande wake, yeye na mpenzi wake kutokea huko nchini Nigeria. Kwenye Instagram account ya Tanasha Donna ameshare video clip ambayo inamuonesha akiwa kwenye gari na akiwa na mpenzi wake ambaye hajataka kuionyesha sura yake. Namna tu ambavyo anajibebesha, kujisikia raha na vitu vingine, ni wazi kwamba huyu ndio yule mwanaume ambaye tuliambiwa anamdate kutokea nchini Nigeria. Hii story nimewahi kuielezea Hot Chamber hapa, kama nilivyokujuza, nilielezea kwa undani zaidi, nafikiri ulinielewa ni nani na ni kipi ambacho kinaendelea. So kwa bahati mbaya kama ukugumiana na hii story, next time kupitia Hot Chamber hapa nitakuja kuielezea kwa undani pia. Tanasha ameonyesha maisha ya furaha sana sasa hivi. Nafikiri amejifunza jambo. Wanasema mkubwa siku zote pia, hivi ndio mnasema ukubwa ni busara eh? Au mvi ni busara. Hii ameonyesha pia Zari the Boss Lady akiwa kama moja kati ya wanawake ambao walianza kufungua njia ya kupata familia kwa Diamond Platnumz. Amekuwa pia kiongozi wa kuwafungulia milango wanawake wenzake kwamba unaweza kuwa na mahusiano yako na maisha yako yakaenda poa tu. Unajua kama Hamisa pia juzi ameprove kwamba yupo kwenye mahusiano na Ally Kamwe, semaji la Yanga, moja kati ya wasemaji wenye furaha zaidi ulimwenguni. Hii pia amekuja kuionyesha Tanasha jana usiku, ambapo ameposti hiyo video akiwa na bebi wake kwenye ndinga yake huko nchini Nigeria, wanaendelea kuenjoy. Kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakishauri kwamba jitahidini kuwa na mahusiano ya siri, kwa sababu kama mtaweka public ni wazi inaweza kusababisha bwana Diamond Platnumz kupunguza kutoa matumizi ya watoto, yani matunzo. Hasira tu kwamba labda unatoa pesa unahisi Anazitumia mwanaume wa mwanamke wako ambaye umezaa naye. Hii ndio inaletaga shida hii. Tanasha anasema nimefikia kwenye stage ambayo, yani kwenye maisha yangu nimefikia stage ambayo kipaumbele changu ni amani na au vipi na vitu vingine vizuri. Lakini pia anasema kama kuna vitu vingine vitakuwa haviendi poa kwenye maisha yake, hatakuwa na time pia ya kushukuru na vitu kama hivyo hapo. In short, Tanasha bana ameamua kuishi maisha yanayompa furaha. Hiyo ndio kifupi zaidi. Na maisha haya anayoyaishi ni haya ambayo anayaishi na mpenzi wake mpya kutokea huko nchini Nigeria. Nafikiri soon ataweka video tena public na kuweka sura ya bibi wake huyu tuweze kuenjoy pamoja. Hongera mingi pia kwa Tanasha Donna kutokea 254 Kenya. Mimi naitwa Samba, inaitwa Hot Chamber. Hadi baadaye itakuwa hapa hapa mjengoni.